Tharaka Nithi is one of the counties that still continue practicing the outdated culture of female genital mutilation.
Ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya njamba nĩthĩnjĩrwo na niĩ GM ndingĩtĩra gĩathĩ kĩa Joithi wa Ngeci anjĩtĩte.
Tharaka, a semi-arid area with a population of approximately 3,056 people, majority of the victims are young girls between the age of 10 to 15 years old.
Huku watu wenye huwa wanaaffectiwa ni wa kutoka miaka 15. Wenye huwa wana force kufanya hiyo kitu ni wazazi ama marafiki zao wenye wamepitilia.
Wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore
Evans Njeru is the founder of Compassion CBO, a group that organizes anti-FGM campaign in villages and schools across the country.
We are moving from one village to another, telling people to stop cutting or mutilating girls. Because when girls are mutilated, they get traumatized, they are not able to continue their education, and also they suffer from stigma. They feel low within themselves. Most of the time, they are not even active in social activities.
Kama ni msichana umekatwa, sio kupenda kwako. Lakini ukipata watoto ama ukijua kuna wengine anataka kukatwa, haisaidii chochote. Ni sawa sawa.
This cutting is extremely painful and result in numerous negative health consequences that last for decades.
Wakati mimi nilitahiriwa, ile uchungu nilipata, hata saa hizi nikifikiria mimi nasikia uchungu. Kufikiria tu, kufikiria kwa mwili, nasikia uchungu. Vitu vile walitumia, hawakutumia wembe. Walitumia kitu ingine ino unasikia pasta akikiita. Kinafanana kama si unaona vile choka inakaanga, ile inapasuanga kuni. Au ni kandogo sana. Na kanakuwa very sharp. Nikianza kuna mwingine na kuna mwingine, sasa tunaweza kutayarisha tukiwa watu wanne. Na siku hiyo hakukuwa na hii magonjwa iko huku saa hii. Hakukuwa na magonjwa hii. Kama saa hii iko ugonjwa mwingi sana. Na siwezi nikaambia mtoto ama yoyote afanywe hivyo.
Despite FGM being illegal in Kenya, it is still active in many areas and 50% of Kenyan women have undergone female genital mutilation.
Katika sehemu hasa tukiteremka chini hapa Tharaka, tunakuta kuna jamii nyingi, watoto wengi ambao wanafanyiwa hii jambo na it is affecting katika maisha yao. Wengine wanakataa mashule, wengine wanapokea mimba ya mapema, wengine wanaolewa, wengine wanazaa watoto hawana wazazi, hawana watu wa kuwasaidia.
It is for this reason that Compassion CBO started organizing workshops in schools, churches, and other public institutions to reject this culture.
Siku hii ya leo tumekuja kwa lengo moja peke yake, lengo ya kuangamiza ama kukataana na hii mambo ya FGM. F inamaanisha female. Hebu mpigieni makofi tafadhali. Kwa hivyo tuna deal na mambo ya female, and who are female? Girls and women, si ndio? Mutilation ni kusema hivi, ninaweza katwa mkono, nikienda kwa hospitali watasema that person has been mutilated. Amefanya nini? His hand has been mutilated. Ni kumaanisha imefanywa nini? Imekatwa. So tukisema mambo ya FGM tunamaanisha female, msichana ama mwanamke, genital, her private parts or that organ imekuwa mutilated. Imefanywa nini? Imekatwa. Haya, zile communities ambazo zina practice FGM ni gani? Pokot, Meru, Kuria. Tumesema Luo huwa wanatoa meno. Ni reasons gani wanapeana? Hiyo mpaka wa leo wana justify ati lazima msichana apitie through FGM. It is assumed that FGM reduces a woman's sexual desire.
The practice, which is what we are doing. When we educate you, utaenda uambie rafiki yako, isn't it? Mwambie leo tumefundishwa kuhusu FGM. In Kenya, FGM is illegal. It is
Despite FGM being illegal in Kenya, it is still active in areas like Samburu, Turkana, Kisii, and many others.
After training girls, we are able to graduate them by cutting a ribbon, a ceremony, which we do after every training, so that we may replace the cut, which means now, instead of going through the cut to feel that they are hand or tuned, now cutting the red ribbon represents that. Because if we leave a vacuum, still they will feel that they have not matured, they have not become adult, they have not transited to adulthood. So we are using red ribbon campaign.
Sasa tunaenda kuwa graduate ya kwamba from today you have graduated, you have graduated. And today this is called Red Ribbon Campaign, where we cut a ribbon to represent the FGM, meaning that you are not going to be cut, isn't it?
Since we started, we have been able to rescue more than 600 girls here in Tharaka Nithi through the seminars we do. And some of them have given a success story that they were prepared for FGM, but after graduating them, going back with certificate, their parents got scared and they were not able to go under FGM.
Mimi nimejifunza FGM si mzuri kwa wasichana. Juu hata HIV inaspreadiwa katika hiyo nini ya FGM.
Advice yangu kwa wasichana wa siku hizi wenye hawajapitia hiyo mutation, wasijaribu kujiingiza kwa hayo mambo, hata kama wanataka kuingizwa na marafiki zao ama nini, hata kama wametengwa, wasijaribu.
We are going to have an hotline in Kenya whereby people can call for help and we're able to respond to that when there's arrangement of FGM to make sure those girls have not gone under FGM.
Say no to FGM.
I say no to FGM. I say no to FGM. No to FGM.
Gũgĩikũrũka kĩanda no ngũina. Endi ũrĩ wa ndũnyũ na niĩ ndĩ wa thoko gũtirĩ ũtendagia matumbĩ. Aungo ũteithie rendia nda yakwa kũigua kĩara na kũngũbinda. Nĩtũrĩkanĩre rendia nda yakwa ndahĩtia kũgwa njanga gwa kĩhingo-inĩ na mũndũ. Ĩmũrĩirwo nĩ rĩkũ ni cianda yakwa mũkomire na ndariko-inĩ. Mũrathiĩ na mĩtwe mũgakurũrũka mũkagaragara ta cienja. Ndĩmwĩrĩte kaingĩ ũni cianda yakwa mwanyua mũtikonie ngainda. Mũririkanage rĩrĩa mũrakena rĩrĩa mũratheka kũrĩ mararĩrio nĩ thĩna. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyiha. Mũikinya kairũ nĩaraitire mwana aroiga ndarĩ nyondo cia kuongwo. Korwo ararĩ mũgĩ mũikinya kairũ angĩamũheire mwĩtha wa ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩũru kĩerwo mairigũ kĩgĩraga ithanwa na banga. Kĩerwo haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ. Njĩra wega ikanage rĩrĩa mũrakena rĩrĩa mũratheka kũrĩ mararĩrio nĩ thĩna.